Shalom, shalom, shalom kutoka kanisa la Disciples Community Church. Hii ni service review. Baada ya ibada tunapata mawili matatu kuhusiana na ibada jinsi ilivyokuwa, na siku ya leo kwa neema ya Mungu niko na mgeni aliyetutembelea kanisa la Disciples Community Church. Nitampa nafasi ya kujitambulisha, na mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kwa wakati huu utaweza kumfahamu niko na nani. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Labda unaweza ukajitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani aweze kukufahamu mtazamaji.
Kwa majina naitwa Noel Andembwisie.
Okay.
Kwa sasa nakaa huko Ukerewe.
Wow, that's good.
Siku ya leo na nimemshukuru sana Mungu kwamba nimekuwa pamoja na nyie kwenye ibada hii, ibada nzuri sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Leo tuko na Bwana Noel ametutembelea kutoka katika mji mdogo kule Ukerewe. Tumekuwa naye katika ibada ya siku ya leo, na kuna vitu vya msingi ambavyo tutakwenda kuvifahamu kutoka kwa Bwana Noel kwa jinsi alivyoiona ibada hapa kanisani Disciples Community Church Kisesa. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Kwa manufaa labda ya mtu ambaye hajafanikiwa kufika ibadani siku ya leo, unaweza ukamfafanulia ukampa tu mawili matatu kwamba ibada umeionaje kuanzia tumeanza ibada mpaka tumehitimisha ibada kwa siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ibada ya leo ilikuwa ni ibada nzuri sana, na kwa mimi naona ilikuwa ni surprise.
Sawa sawa.
Ni ibada ambayo nimefika nikakuta matukio mazuri yamepangiliwa.
Okay.
Kwa kweli kuna kitu nimejifunza kwenye ibada.
Sawa.
Yani kuna ibada fulani hivi ya kidijitali tunaweza tukasema.
Sawa sawa. Okay. Ibada ya kidigitali. Sasa hapo kuna mtu anayetufuatilia, unaweza kuwa umemwacha kwenye maswali. Ukimwambia ibada ya kidigitali anaweza akawa hajakuelewa zaidi.
Ni ibada ambayo inaendana na mfumo wa sasa, inaendana na sayansi na teknolojia.
Sawa.
Vijana wanaendesha ibada nzuri, wanafanya vitu vizuri, wamefundishwa kwa kweli.
Wow. Wow, that's good. Nimefurahi sana kusikia hivyo kwamba vijana kwa jinsi wanavyoiendesha ibada wanaonekana vijana wamefundishwa. Naamini hata mpenzi mtazamaji anayetufuatilia kwa wakati huu anaweza akatamani kujua na kufahamu kwamba ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea, lakini kwa manufaa yako unaweza ukafika hapa Disciples Community Church Kisesa, na naamini kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo utajifunza vizuri na vitakavyokusaidia. Sasa turejelee katika ujumbe uliofundishwa siku ya leo na mtumishi wa Mungu hapa kanisani. Tumeona alikuwa anatufundisha na kutugusia sana kuhusiana na ishu ya malezi, na alikuwa anafafanua na kuelezea kwamba ni kwa namna gani ambavyo kama mtoto atalelewa vizuri, mtoto ataandaliwa vizuri, basi tutakuja tupate jamii ambayo ni bora, lakini pia hata katika masuala ya huku rohoni tutapata watu ambao wamesimama vizuri kutokana tu na ule mfumo wa malezi ukiwa bora. Sasa ni rudi sasa kwako ndugu mgeni ambaye tuko na wewe Bwana Noel, unaweza ukatusaidia kwa machache tu na kwa ufupi kwamba wewe unahisi ni kwa nini tumefika stage ambayo tunaona kwa kabisa moja kwa moja katika jamii tuliokuwa nayo kuna mapungufu fulani katika mfumo wa maadili. Labda kwa upande wako unaweza ukatusaidia kwamba nini kilichotupelekea hapo, au unaweza ukatusaidia kwa namna moja ama nyingine, basi nini kifanyike ili kiweze kutusaidia tuchomoke katika huo mtego, turudi katika ule mfumo tuliokuwa nao zamani ambao jamii na maadili bora, maadili mazuri ya kuweza kujenga na kusaidia. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Ukiangalia leo ujumbe wa leo ulikuwa ni ujumbe mzuri kwa ajili ya kueleza habari hii njema ya namna ya kutengeneza jamii nzuri yenye maadili. Mtumishi wa Mungu amejaribu kufafanua baadhi ya vyanzo ambavyo vinasababisha maadili yaweze kuporomoka.
Sawa sawa.
Mojawapo amejaribu kuonesha kwamba kwanza ni ufahamu wa kawaida wa namna ya kulea watoto.
Sawa sawa.
Watu wengi tunaingia kwenye ndoa lakini hatujui kitu tunachoenda kufanya kwamba in case tunapopata watoto. Kwa amejaribu kuonesha. Lakini jambo lingine, ule ufahamu, hakuna ushirikiano sasa kati ya wazazi. Naonesha hilo jambo kwenye maandiko pia.
Sawa.
Lakini pia amejaribu kuonesha vitu vingine. Kumbe tabia au maadili yanarithiwa kutoka kizazi mpaka kizazi.
Sawa sawa. Kizazi.
Amejaribu kutuonesha kibiblia namna gani tabia inahama kutoka kizazi kimoja kwenda kingine.
Sawa sawa.
Na ukianza kuangalia pale walioangaliwa, ameangaliwa yule bibi yake Aloyce, akaambiwa mama yake, alafu akaambia na wewe pia naiona hiyo tabia unayo.
Timotheo. Yeah.
Manake ni tabia au maadili mema au imani ya mtu inahama kutoka kizazi kwenda kizazi.
Sawa sawa.
Ni kitu cha kurithi. Sasa jamii hatuna huo ufahamu.
Okay.
Ukifuatilia watu wengi hawana ufahamu namna gani ya kutengeneza tabia ndani yao ambayo akizaa mtoto inaenda kwenye kizazi husika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumejikuta sasa tumeingia kwenye janga kubwa sana kwa sababu hiyo. Lakini pia kiroho, namna gani ya kumlinda mtoto. Wengi tunawazungushia watoto ufahamu wa kawaida, lakini tunasahau nguvu ya Mungu katika kuhakikisha kwamba tunawasemea mbele za Mungu.
Sawa sawa.
Ukiangalia Ayubu ameeleza jambo kubwa sana ambalo ukilifuatilia kawaida unaweza ukaliona la kawaida, lakini anasema wale watoto walikuwa na utamaduni wa kukutanika. Walivyokuwa na ule utamaduni, kuna jambo lilikuwa linafanyika ndani yao. Walikuwa wanawaita na wale maumbu yao, maana yake wanakuwa wao wa kiume pamoja na wale dada zao. Wakiwa wako kwenye hali kama ile, wanapokuwa wamefurahi, akajua kwamba mtoto anapofurahi anaweza akafanya jambo ambalo sio. Alikuwa anafanya mambo matatu. Anawaombea toba mbele za Bwana, lakini anawaombea rehema mbele za Bwana, ili kama kuna jambo limefanyika basi Mungu aweze kuligairi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini anaenda mbali zaidi, anatoa sadaka.
Kwa ajili yao.
Unajua sadaka ni ukumbusho. Sadaka inasema.
Sahihi. Ni kweli.
Kwa aliamini akiomba Mungu asiposikia hakuna shida. Akiwaombea Mungu asipoelewa rehema hakuna shida.
Wow.
Akienda akitoa sadaka, kwa kuwa huwa inasema kwa niaba yetu, akaona.
Sadaka. Ndio.
Umeona hizo stage tatu.
Nimeelewa, nimezipata hizo.
Ameenda maeneo matatu makubwa.
Makubwa.
Ameonesha kwamba namna gani unaweza ukaamua kumlinda mtoto, lakini ukampa ufahamu, lakini pia ukajitahidi kumlinda na ile jamii.
Kumlinda mtoto.
Sasa kwa sababu sasa hivi kuna uchafu mwingi na nini, ni muhimu sana sasa kuyaelewa hayo na kuanza kulirudisha sasa kanisa na jamii kwenye misingi ya Mungu.
Wow, jamani, ninaamini hakika wewe ambaye umepata nafasi ya kusikiliza alichokuwa anachangia mtumishi wa Mungu, kuna vitu vya msingi sana ambavyo utakuwa umevidaka ambavyo vitakusaidia. Amezungumza kitu cha msingi, amesema kwamba tunawekeza nguvu kubwa sana kumlinda mtoto kwa maisha haya tu ya duniani, lakini kumbe kuna vitu vingine zaidi ya hivyo ambavyo kama mzazi unatakiwa uhakikishe unavifanya kumlinda mtoto. Kumbe hata kwenye masuala ya kiroho mtoto anatakiwa kulinda. Na nimejifunza kitu kizuri kwamba ile nguvu huenda tunayoiwekeza sana kule inatakiwa iwe maradufu, tunatakiwa tuiwekeze pia hata kwenye mambo ya rohoni. Utakutana na wazazi wengine, mtoto anapelekwa shule nzuri sana, gharama kubwa sana, lakini ukija namna anavyomsimamia mtoto wake kwenye masuala ya rohoni, yani ni kwa asilimia chache sana. Na wakati mwingine utakuta mzazi hata hayuko tayari kulipa gharama kuona mtoto wake ananufaika kwenye masuala ya rohoni. Nimejifunza kitu cha msingi kwamba kumbe mzazi anatakiwa awekeze pia kumjengea mtoto msingi mzuri utakaomsaidia baadaye. Naamini mpenzi mtazamaji utakuwa umebarikiwa sana na kipindi hiki kifupi tulichokuwa nacho. Na nimekuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Noel. Nadhani kuna machache sasa unaweza ukazungumza na anayetutazama sasa kidogo tu, chochote ambacho unatamani kumwambia ambacho kinaweza kikamsaidia, na jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Mimi nashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Jambo kubwa tu kama mtumishi wa Mungu ambapo nimeona na kauli mbiu kuwa mwanafunzi.
Sawa sawa.
Ni jambo ambalo ni kubwa la muhimu sana. Tuwe wanafunzi wazuri wa Yesu, tujifunze mambo haya katika hali hii.
Okay.
Ndo saizi yetu sasa. Tunahitaji tufanye mambo, tujitahidi kujifunza, kulea watoto na maeneo mengine. Tukifanya hayo, naamini tutakuwa na maisha bora, rohoni tutakuwa bora, na hata mtu mwingine akikuona anaona unafanya vitu vya kimbingu.
Mungu akubariki sana, nikutakie jioni njema na wikendi njema. Jina la Bwana litukuzwe. Amen.